Hatari kwa mja anapoingia, twapaswa kuwa nayo mbali, toni tusijeingia. Shirki inayo madhara duniani na akhira, na wala haina faida, usije danganyika kwenda. Maana yake ni kutafuta msaada kwa siye Mola, kwa maradhi au kwa shida na mitihani za kidunia. Twapaswa kuwa na imani tunapopata mitihani, tujue Mola Rahmani ni mwenye nguvu maishani, tusishawishike kwenda kwa waganga. Allah pekee kwake tutosheke, tusishawishike kwenda kwa waganga. Allah pekee kwake tutosheke. Shirki ni jambo hatari kwa mja anapoingia, yapaswa tuwe nayo mbali, motoni tusijeingia. Shirki inayo madhara duniani na akhira, na wala haina faida, usije danganyika kwenda. Uwe na maradhi uwe ni fakiri, jua ndiyo yako kadari. Usijejidanganya kupiga ramuli, utakuwa kafiri. Allah Mola muweza katupa kitabu, ni tiba iliyo bora. Pia Mtume Rasuli katuelekeza tiba zilizo bora. Tuwatahadhari waganga wanaotumia majini, pia wanaishirikisha na hii Qur'ani, wakidai wanatabiri na wanazicheki nyota. Hiyo siyo tiba sahihi, bali ni ushirikina. Na wale wanaowapa watu mahirizi ya kujifunga, na wale wanaochanja watu na wanaozindika majumba, na wale watu wa mizimu wanaoamrisha watu wachinje mbuzi na kuku kwa ajili ya mashetani, na wale watu wa vijumba wanaoyafuga majini wakifata zao amri na kumuacha Rahmani, na wanaoshauri watu kuweka vitu njia panda, kuwa ndipo wataepuka hatari ya mikosi, na wanaowaroga watu wakawatia maradhi, na wengine wakaweuka wakatanga mitahani. Mwisho mimi natoa wito kwa wenzangu wanadamu, turudi kwa Mola wetu tusijepata majuto. Mukadam Adam.